Ilikuwa ni mwaka 2020 mwanzoni pale familia ya Diamond Platnumz ilikaa chini na ikajifikiria vizuri kabisa, ikasema hapana, itabidi tuchukue hatua, tufanye juu chini, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady warudiane. Na hiyo yote ilikuwa ni baada ya kuna siku moja mama mzazi wa Diamond Platnumz, kuna posti moja aliposti ya Zari the Boss Lady na akamsifia sana, akasema katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz ametoka nao, Zari alikuwa ni mwanamke wa shoka, kwa sababu kwanza kabisa alikuwa ni mwanamke mwenye upendo na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa ni mwanamke msafi, akipika lazima afanye usafi na vitu kama hivyo. Na si mama mzazi wa Diamond Platnumz peke yake, pale Esma Platnumz pia akachangia, akasema kweli Zari alikuwa ni mwanamke wa shoka na alikuwa ni mwanamke mwenye upendo sana na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja familia nzima ya Diamond Platnumz ikasema itabidi Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte watoke Tanzania wakaenda South Africa kwa ajili ya kurekebisha mambo vizuri kabisa, yani msanii Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari the Boss Lady. Basi mjadala huo ulikuwa mkubwa sana, lakini pia manager wa Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa anaitwa Babu Tale pia, na yeye pia alienda hadi South Africa kwa ajili ya kukaa na Mama T, kumbembeleza na kufanya Mama T akubali kurudiana na Diamond Platnumz. Unajua hiyo yote ni tabia ya Zari the Boss Lady. Inaonekana kabisa kwamba huyu ni mwanamke alikuwa na tabia ya kipekee sana, na Diamond Platnumz pengine kweli alifanya mistake kubwa sana kuachana na Zari the Boss Lady. Sasa leo hii bwana, kuna hapa video. Video hii inaonyesha tabia njema ya Zari the Boss Lady, na watu wengi wanasema Zari alikuwa ni mwanamke na ilibidi awe mke wa Diamond Platnumz wa maisha kutokana na vitu mbalimbali ambavyo anavifanya. Sasa kuna hii hapa video ambayo Zari ameonekana na huyu mtoto. Huyu ni mtoto yatima, na Zari moja kwa moja alienda kutembelea kituo cha watoto yatima South Africa, na moja kwa moja akamchukua mtoto huyu akampakata pale na kula kwa upendo kabisa. Ukiangalia status ya Zari na vitu kama hivyo, ni watu wachache sana wenye moyo kama Zari, lakini Zari huwa anajitolea na anasaidia watoto yatima na anaonyesha upendo mkubwa kabisa. Sasa kwa hii hapa video ukitazama vizuri kabisa namna ambavyo Zari amekaa na huyu mtoto kwa upendo kabisa, amemkumbatia. Watu wengi wanasema jamani, Zari kweli ilibidi aweze kuwa mke wa Diamond Platnumz kwa sababu ana sifa ya kuwa mke bora kabisa. Kwa hizi picha tu utatambua kwamba huyu ni mwanamke ambaye unamweka ndani kabisa na hakuletei shida yoyote. Bana, hebu niambie wewe hapo, leo hii ungepata nafasi kumchagulia Diamond Platnumz mwanamke ambaye pengine angedumu naye kwa muda wote kwa maisha yake yote, unahisi ungemchagua nani? Hapo kuna Wema, kuna Hamisa, kuna Zari, kuna Zuchu, kuna Tanasha. Basi hapo chini niambie wewe ungemchagua nani. Lakini watu wengi wanasema Zari ndiye alikuwa chaguo sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz, na jitihada zote zile ambazo familia ya Diamond Platnumz zilijitahidi kufanya, lakini mwishoni zikagonga mwamba na Zari ya kuweza kabisa kurudiana na Diamond Platnumz. Lakini uzuri hadi sasa hivi kwamba wanawasiliana vizuri tu na hakuna ugomvi. Hilo ndo jambo zuri zaidi. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana.